Kaifa stafada linsan min makhluqati llah, vipi amepata faida mwanadamu kupitia kwa viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, kila mmoja anajua ukubwa wa sisimizi ni nani. Kila nyumba utakikuta ndani yake, kwenye mahoteli utakikuta, maeneo mbalimbali utakikuta kisisimizi kidogo sana. Kisisimizi, hebu kiangalia kilivyo chenyewe kisisimizi, kisha jiangalie wewe na umbile lako, jiangalie wewe na heshima yako, jiangalie wewe na ukubwa wako. Lakini kumbe sisimizi anaweza kuwa ni mwalimu wako. Allah anatunukuu mafundisho tunayoyapata mimi na wewe kupitia kwa sisimizi, kiumbe kama huyu sisimizi. Wahushira lisulaimana junuduhu min aljinni walinsi wattair fahum yuzaun. Allah anasema walivyokusanywa jeshi la Suleimani, ambalo jeshi lile kuna majini, kuna watu, kuna ndege, wamepangwa makundi kwa makundi. Hata idha atau ala wadi naml, wakati Suleimani anatembea anafika kwenye bonde, qalat namlatun, sisimizi mmoja kiongozi wa wale sisimizi wengine anasema, ya ayuha namlu, enyi sisimizi wenzangu, udkhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaimanu wa junuduhum wa hum la yash'urun, ingieni haraka kwenye majumba yenu chini huko. Kwa nini? Kwa sababu Suleimani na jeshi lake linapita, likishapita lisije likawakanyaga kanyaga. Wahum la yash'urun, hali ya kwamba wao hawatohisi lolote kwamba huku chini kuna viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wanasema wanazuoni, kitendo cha huyu jemedari wasisimizi kuwaambia wenzake kwamba hawa hawatohisi lolote, husnu dhann, dhana nzuri. Sisimizi anatufunza mimi na wewe tudhaniane mimi na wewe vizuri, na Mtume anasema iyakum wa dhanna fa inna dhanna akdhabu alhadith, jiepusheni na dhana, kwa sababu asilimia kubwa ya dhana ni uongo wa maneno. Muislamu akipita sehemu akiona watu wanamtazama, tayari dhana mbaya kwamba wananiangalia mimi, wananisema mimi, wakicheka wananicheka mimi. Hata sisi tunaozungumza hapa kwenye mamembari haya na madarsa sehemu mbalimbali, tukizungumza tunasemwa sisi. Dhana mbaya kwa Waislamu wenzio. Tunashindwa hata na sisimizi ambaye ana dhana iliyokuwa nzuri kwa Waislamu wenzetu, kwa wanadamu wenzetu. Mwalimu hapa katika aya hii ni sisimizi. Somo lenyewe ni dhana iliyokuwa nzuri, Waislamu kwa Waislamu, wanadamu kwa wanadamu wengine.
MAHAASIN TV, pata kujua wema wa Uislamu.